Unakisikia kutoka katika wimbo huu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda sawa. Ingekuwa ni amri yangu kabisa, ningesema tuimbe wimbo huu hata mara tatu hapo tuahirishe ibada, lakini kwa kuwa ni agizo la mkuu wetu, baba yetu, neno lazima lipite. Lakini ingekuwa mimi ningesema twende ukatafakari ujumbe huu katika wimbo huu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu atusaidie. Tunasafiri wapendwa. Sunday school tulikuwa tunajifunza siku ya Bwana. Siku ya Bwana. Tukaona jinsi Israeli walivyokuwa na matumaini, jinsi taifa la Israeli walivyokuwa na matumaini ya kwamba akija Mwokozi Yesu Kristo, akija Mungu, basi adhabu itakuwa juu ya wale mataifa ambao waliwatesa Israeli. Walijua adhabu itawaangukia mataifa ambao ni maadui wa Israeli. Lakini tunaona kitu cha tofauti, ya kwamba Mungu atawahukumu wote wenye dhambi, atawahukumu wote wenye michanganyo, pasipo kuangalia ni Mwisraeli au mtu wa mataifa, atahukumiwa maadamu hakutenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Mungu atusaidie. Walikutana kitu cha tofauti, kama vile walivyotarajia ikawa tofauti, kwa kuwa Mungu atabaki kuwa wa haki. Mungu atabaki kuwa wa haki, atasimama kwenye haki yake, atasimama kwenye hukumu ya haki. Hukumu ya Mungu haina upendeleo. Mungu ataiadhibu dhambi kisawa sawa. Mungu hana huruma katika dhambi. Ndio maana waimbaji wamesema acha michanganyo. Oh, acha michanganyo. Uongo, unafiki, wivu, acha michanganyo. Kwa kuwa Mungu anatazama, kwa kuwa Mungu anaangalia michanganyo. Yesu Kristo, mwanaume wa ajabu, alisulubiwa pale msalabani, aliziacha dhambi pale msalabani, alienda msalabani, alibeba dhambi zako, akabeba na dhambi zangu, akazipeleka pale msalabani, akapelekwa kaburini. Alipofufuka, alifufuka katika utu upya, hakuwa na dhambi tena, japo alisulubiwa na dhambi. Walizani kwamba na dhambi, lakini Yesu hakutenda dhambi. Alikwenda msalabani kwa ajili ya dhambi zako, kwa ajili ya dhambi zangu. Hata wakamtemea mate huyu mwanaume wa pekee akashuka kuzimu. Alipopanda akatoa mamlaka. Biblia Paulo anasema, je, tuendelee kutenda dhambi kwa kuwa neema ipo? Anasema la hasha, itakuwaje sisi tulioibia dhambi tutatendeje tena dhambi? Hatuwezi tukatenda dhambi kwa kuwa sisi tulifia dhambi pamoja na Kristo msalabani. Haleluya, haleluya. Tulifia dhambi. Mwanaume Yesu akafufuka baada ya mateso makali, baada ya maumivu makali. Anachotaka akione kwako na kwangu ni maisha matakatifu na mwenendo. Sijui, sielewi vizuri. Ndio mtu anaweza kawa anafanya jambo, anaona kama anamkomesha kanisa, anaona kama anamkomesha mchungaji. Wewe ni nani mwanadamu? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Unasema nafanya, naikomesha, nalikomesha kanisa, nakomesha mchungaji, tuone kama wataweza, tuone kama watafanikiwa. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, tunayemwabudu ni Mungu muumbaji wa mbingu na nchi, hazuiliwi na mazingira na kibinadamu. Analoamua kulitenda analitenda Bwana. Nataka nikwambie, Mungu hawezi akakomeshwa na mwanadamu. Ndio maana katika Isaya anasema Uwe na tumaini la kumlaki Yesu angani. Halo. Uwe na tumaini la kukutana na mwanaume. Uwe na tumaini la kukutana na Yesu, lakini tumaini lako liwe katika kuokolewa. Biblia inasema kila jicho litamwona, kila goti litapigwa mbele zake. Haijalishi uliogopeje duniani, haijalishi ulitisheje duniani, haijalishi ulikuwa unajioneje kama ni Mungu mtu, lakini siku inakuja, Biblia inasema kila jicho litamwona akishuka na mwaliko wa malaika, hapo kila goti litapigwa kwa Yesu Kristo, kwamba yeye ndiye aliyestahili, yeye ndiye aliyekuwa anastahili kuabudiwa na kupewa sifa. Kanisa, tumwogope Mungu, tumwogope mzee wa siku. Haleluya, haleluya. Maneno, andika hivi: mwenendo wa Mkristo lazima uendane na injili ya Kristo. Mwenendo wa Mkristo lazima uendane na injili ya Kristo. Unajua Yesu alitambulikana kwa tabia zake. Yesu kwa tabia zake alitambulikana. Mwenendo wake ulimtambulisha kusema huyu ni Masihi. Mwenendo wake ulimtambulisha kusema huyu ni mtu wa tofauti. Haleluya. Mwenendo wake na tabia alizokuwa anazionyesha zilikuwa zinamtambulisha Yesu kwamba huyu ni wa tofauti. Haleluya. Ndio maana hata waliposema ni mtoto wa Yusufu, wengine wakasema huyu ndio mtoto wa Yusufu, hata dada zake tunao katika Yerusalemu. Watu wanabishana juu ya mwenendo wa Yesu, wanabishana juu ya mwenendo wa Yesu Kristo, ni mtu wa namna gani? Ndio maana hata nyota yake Yesu, haleluya, wewe, ndio maana hata kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa kwa pekee sana, tofauti. Mimi nataka nikwambie, wakati Yesu anazaliwa Bethlehemu, walikuwako watoto wengi waliozaliwa Bethlehemu, lakini cha kushangaza wanasema kuna mtoto wa ajabu amezaliwa. Tumeona nyota ya tofauti ambayo haijaionekana katika Bethlehemu. Hii ni nyota namna gani? Huyu ni mtoto wa namna gani? Hata mfalme Herode alistaajabia sana, alishangaa sana kuiona nyota ya mwanaume Yesu. Ni mtoto wa namna gani? Yaani kuzaliwa kwa Yesu kulianza tu kushangaza ulimwengu. Haleluya! Kukua kwa Yesu kuliushangaza ulimwengu. Mwenendo wa Yesu uliushangaza ulimwengu. Ni mtu wa namna gani? Haleluya! Hata alipotukanwa hakurudishiwa, hata alipodharauliwa aliendelea kuheshimu. Alijua kazi iliyomleta. Unajua mtu uliokoka, usihangaike na maneno ya watu, usihangaike na mashtaka ya watu, usihangaike, usihangaike. Hebu hangaika na kile Yesu alichokuitia, utafute uaminifu na kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Bwana. Hivyo ndio vya kuhangaika navyo. Usihangaike mwanadamu anasema nini, usihangaike rafiki anasema nini. Hangaika Yesu anatoa agizo gani kwako. Hangaika Yesu amekuitia nini? Ametuitia ili tutumike shambani mwa Bwana. Haleluya! We halo, wewe ukihangaika na watu, nakupa pole asubuhi ya leo. Wengine wamezifukia hata huduma sababu wamehangaika na maneno ya watu. Wengine anatupiga na anatuongezea mwendo, songa mbele, songa mbele, na tutasonga mbele kama Bwana aishivyo, kama Bwana aishivyo. Tumeamua kumtumikia Bwana, tutamtumikia Bwana. Haleluya.
Uwe na tumaini. Wewe maneno hayajaanza kwako, yalianza kwa Yesu. Yalianza kwa Yesu. Yesu alianza kusemwa toka mtoto mpaka anakufa anasemwa. Haleluya. Wafilipi 1:27-29. Wafilipi 1:27-29. Anasema Mtume Paulo anasema katika juu ya Wafilipi. Wafilipi 1, si wote tumeandika kichwa cha ujumbe. Mwenendo wa Mkristo, mwenendo wa Mkristo lazima uendane na injili ya Kristo. Unajua mwenendo wako uendane na ya kile unachokiamini. Biblia, Yesu anapoanza kuhubiri katika Warumi anasema tubuni na kuiamini injili kwa kuwa ufalme wa Mungu unakaribia. Unapoiamini injili, unapoziamini habari njema, lazima maisha yako yabadilike, lazima mwenendo wako ubadilike, lazima tabia zako zibadilike. Unajua hata kazini kwako watu waone kitu cha tofauti katika wanafunzi wenzio, watu waone kitu cha tofauti, wafanyakazi wenzio waone kitu cha tofauti, sababu injili inabadilisha. Injili ya Yesu Kristo inabadilisha. Hakuna kitu kingine kinachoweza kubadilisha mwenendo wa mwanadamu zaidi ya injili iliyohubiriwa na Yesu Kristo, ambayo ni injili takatifu, ambayo ni injili ambayo haihubiriwi katika mafuta, haihubiriwi katika vitambaa, haihubiriwi katika sare, inahubiriwa katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema hapana jina jingine walilopewa wanadamu chini ya mbingu litupasalo kuokolewa kwalo zaidi ya jina la Yesu. Haleluya! Unalo jina zuri, unalo jina zuri. Wacha kufanya ni kuachana na michanganyo. Haleluya! Ni kuachana na michanganyo. Michanganyo inalichafua kanisa, michanganyo inamsikitisha Mungu. Haleluya! Nimesema Yesu alijulikana kwa tabia. Ndio maana hata siku wanaenda kumkamata Yesu hawakuhangaika naye. Mimi nasema walienda kumchukua, hawakwenda kumkamata, sababu hawakuwa na shida. Walijua anakopatikana Yesu ni wapi, kwa sababu ya tabia zake na mwenendo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Vilimfanya Yesu ajulikane majira haya atapatikana wapi. Wewe uko kijiweni, hauna tofauti kati ya watu waliokoka na ambao maneno unayoyasema hayamthibitishi Mungu wako, matendo yako hayamthibitishi Mungu wako. Hello. Yaani mwenendo wako tu haumthibitishi Mungu wako, maneno unayoyasema hayamthibitishi Mungu wako. Haleluya. Nimesema jana tulikuwa kule Songwe Yeriko na vijana. Nimesema najua nyakati tulizo nazo, wewe unatakiwa udhibitishe imani yako, udhibitishe matendo yako, udhibitishe na Yesu uliye naye. Haleluya. Wewe ndio utakayemthibitisha huyo Mungu wako kwa mwenendo na kwa matendo na kwa maneno yako, utamthibitisha Mungu. Haleluya. Hakuna mwingine wa kuthibitishia imani yako ila mwenendo wako, matendo yako na maneno yako unayoyasema. Yesu alisema, yaani kile kimtokacho mtu ndicho kimjaacho moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kile kikutokacho, hatuna haja ya kuhangaika. Yale maneno tunayoyasikia sikia kwako, hayo ndio yanatuthibitishia huyu ana Mungu, huyu hana Mungu, huyu ana Roho Mtakatifu, huyu ana roho wa fujo. Unajua tuna roho wa mafujo makanisani, lakini hatukuumbiwa roho wa vurugu, tuliumbiwa roho wa amani. Sisi tuna roho wa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe nafikiri unamwambia mwenzio, unamwambia sitaki hata kumsikia, sitaki hata kumuona. Wewe unaenda mbingu za nani hutaki hata kuwaona wenzio? Si mbingu za Morogoro sijui.
Za nani? Mbingu za nani mpendwa? Mbingu za nani? Mbingu za nani? Mbingu zile ni takatifu wewe. Wewe zinachuja zile mbingu wewe. Utaki hata kumwona. Bwana anataka muone. Bwana ndio Bwana, Bwana amemwokoa. Anataka muone. Wewe kama hutaki hata kumuona, Bwana anataka muone. Oh, atukuzwe Bwana aliyetuheshimisha. Haleluya. We nampenda Yesu mimi jamani. Naipenda injili mimi jamani. Hey! Yaani mimi nimekufa, nimeoza kwa ajili ya injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mimi nimekufa, nimeoza. Juzi tu kijana mmoja sokoni akaongea akasema, wewe umevaa bango hilo, umevaa lile la mkutano, umevaa bango la injili. Kuna injili, nikasema injili ndio maisha yangu, injili ndio uhai wangu, injili ndio chakula changu. Injili, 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 injili wewe inabadilisha mwanadamu. Injili kama usipobadilika, ulipokea injili gani? Ulisikia injili gani? Injili ya Yesu inabadilisha, inabadilisha. Injili ya Yesu imetutoa katika vifungo, imetutoa katika dhambi. Injili ya Yesu, lazima mwenendo wetu ubadilike, lazima tabia zetu zibadilike. Haleluya! We, haleluya! Yesu atukuzwe. Hivi nimesoma andiko? Sijasoma.
Umesoma kidogo.
Nimetaja tu.
Umesoma kidogo.
Lakini mwenendo wenu au mwenendo wetu kanisa, hapa alikuwa anasema na watu waliokoka, alikuwa asemi na watu wa nje, alikuwa asemi na watu ambao hawamjui Mungu, alikuwa anasema na watu wanaomjua Mungu, watu wanaosema tumeokoka, watu wanaosema tuna Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Anasema lakini mwenendo wenu uwe kama ipasavyo injili ya Kristo, ili nikija na kuwaona ninyi Wafilipi. Haleluya.
Amina.
Unajua matendo na mienendo yetu kama watoto wa askofu, kama watoto wa baba yetu askofu, tunapokuwa huko kwa mwenendo mzuri, kwa tabia nzuri, wasema kweli watoto wa askofu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Mimi nikienda huko pamoja mkao anasema askofu, nasema majina, nasema hujui mtoto wa mfalme ni mfalme, kwa mwenyewe ni mfalme wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sijisifu, lakini si kwa nini wanaona nini? Wananiita tu majina tuzuri tuzuri tuzuri. Paulo anasema kama kujisifu jisifu angalau kidogo, lakini kwa nafsi yako, sio kwa mwingine. Sisifu kwa ajili yako, najisifu kwa ajili ya nafsi yangu. Haleluya. Sio wanaona nini? Sema askofu, naambia sio, naambia wewe si mtoto askofu, na wewe ni askofu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi namuomba Mungu kokote atakakoenda, habari njema zijage kwa askofu kusema tulikuwa na mtoto wako, hajaribu kitu chochote, hajachagua chochote. Na mimi naamini katika Bwana, sababu nimelelewa chini ya askofu anayetumikia Bwana kwa uaminifu na katika imani safi. Haleluya. Nikienda kwa isije kusema aliharibu huku, sitegemei katika jina la Yesu. Lazima nijilinde. Haleluya. Lazima leo nijilinde. Yaani katika masomo yako jilinde, katika kazi zako jilinde, katika biashara zako jilinde, kwa kunatoka kwa askofu mwangalizi wa makanisa ndani ya jimbo la Mbeya Magharibi. Haleluya. Wanasema hey, hautukani wewe, atatukanwa yeye. Sababu kwa mfano niko jimbo nikifanya vibaya nasema ndo alituletea huyu. Alituletea huyu, huyu afanye nini huko alituletea? Hatoi zaka, ametuletea wa nini? Hey, anasema hatoi zaka, ametuletea wa nini? Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema alituletea wa nini huyu? Sababu tabia sio nzuri, mwenendo sio mzuri, maneno Usiende kwenye vijiwe kusema unapoteza wakati. Yaani umepotezana na Mungu. Biblia inasema ukomboeni wakati. Zama hizi ni za uovu. Wanaenda kupoteza wakati. Kama una muda wa kupoteza, kachukue funguo kwa wazee, piga magoti madhabahuni, ombea walevi, ombea makahaba, ombea wazinzi, ombea washerati. Upoteze wakati kwa kuombea watu wengine. Haleluya. Halo. Naenda kupoteza wakati. Naenda kupoteza wakati wapi? Nikaangalia mpira. Wapo watu tuliokuwa wanapenda mpira hapa hatuli. Mama yule anajua ule pale. Mimi nilikuwa napenda mpira siri. Hata kangu serious wile pale anajua. Nilikuwa napenda mpira. Ikifungwa Simba aseme sina hata chakula cha moto nyumbani. Kwanza hata anikorofishi. Anajua wamekuja anatetemeka mpaka midomo huyu. Leo wamefungwa huko. Lakini Kristo, Injili imetubadilisha ulimwengu. Injili imetubadilisha ulimwengu. Haleluya. Tulikuwa tunapenda hiyo mipira hiyo sisi. Yaani unachanganyikiwa, umerudi saa 6 usiku usingizi mpaka saa 12 asubuhi. Mijitu yenyewe inatoka uwanjani inashikana mikono, wewe unapigana makofi na wenzio. Unakunjana na shati, unachana na shati, wenyewe inashikana mkono, inatoka yote vyumbani. Jamani, utumwa mwingine huu. Asante Yesu.
Amina.
Haleluya. Asante Yesu.
Amina.
Ni utumwa wa ajabu. Yenyewe inashangiliana, inachikana, inapongezana, nye wewe umenuna mpaka ugomvi unaenda kwa familia. Unanisemesha semesha, unaniongezea hasira. Unatamani mpaka upige. Nini Simba Dar es Salaam walikuwa na Yanga, sio Arsenal, Manchester, Uingereza huko mbali kabisa. Hata hawajui kuna mtu Tanzania huko. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Asema ipasavyo Injili, ili nikija na kuwaona ninyi, nisipokuwepo niyasikie mambo yenu, kama mnasimama imara katika roho moja. Injili inatufanya tutende mambo yote kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Injili inataka tuwe wote tuwe roho moja, tuwe na nia moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana waliosema tununue drums kwa ajili ya kupiga ngoma. Na Mungu atusaidie. Na sasa vijana, yaani tukinunua hizo watajaa vijana hapa. Hiyo tayari injili itakuwa imehubiriwa, sababu vijana wanapenda tungoma tungoma tungoma. Mbarikiwe sana katibu. Haleluya. Wanapofanya mambo kama hayo, wanajipendekeza kwa mchungaji, wakajipendekeza kwa nani? Nyie jipendekezeni sana na Bwana atawalinda. Lazima kazi ya Bwana ifanyike, maana kanisani kuna maneno kukatisha tamaa. Haleluya. Wanatafuta cheo, cheo gani? Vyeo. Mnacheza ni vyeo, sio vizuri. Haleluya. Yaani mimi nimekuwa katibu wa jumbe, tunasema kweli Yakobo asema sio kwa cheo na furaha. Yaani nawaza tuna kambi wiki ijayo. Yaani hata hela hatuna ya kambi, lakini tunatangaza kambi ya CGM ipo, lakini hatuna hela. Ule mama anajua hata kaka anajua Jumatatu natembea huku, siku fulani natembea huku, naenda huku. Yaani unasema wanatafuta vyeo, tafuta na wewe kama vyeo ni vizuri. Tafuta na wewe. Haleluya. Hakuna anayependa vyeo wewe, wewe unasemaga tu. Kuna shughuli huko. Mungu atusaidie. Haleluya.
Sababu watu wanataka wale. Hawa vijana wanataka wakale. Nimewaambia jana, usema hamtoi hela, mtaanza kutuambia tunakula maharage kila siku. Nikamwambia mtashukuru hata kama maharage yatakuwepo kwenye kambi. Shukuruni Mungu hata kama maharage yatakuwepo.
Sanga tutakula mboga za majani. Sasa si hamjatoa mnazo na viongozi labda wamekula. Wanaanza kupiga hesabu ya makanisa 124, wasijue ni makanisa mangapi yametoa hiyo 70,000. Wanapigaga 124, basi makanisa 124 mara 70,000, wanakuta mamilioni ya hela pale. Kumbe hata milioni moja haijafika. Nasema wamekula hela, ndio vitambi vinavyotoka vile. Ndio maana wote wanapendeza sasa, sababu wako kwa hapana mpendo, usiseme usiolijua. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Yaani natamani hata nimuombe askofu si Jumapili mtusaidie tu. Hata nitamuomba tu. Si ni babangu nitamuomba. Kwa baba tumetingwa huko. Yaani wakitusaidia hata kadebe kamoja ka mchele itatosha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini CGM yenu ya mahali hapo wametoa, hawajatuangusha. Haleluya. Yaani vijana wenu hapa wametoa, hawajatuangusha. Yaani wametoa. Sio kusema unajua wametoa hawa.
Bado 20 na nadhani kesho kutwa wanamalizia. Wametoa hawa, haleluya. Lakini tunatuma wajumbe Jumapili kuomba sadaka. Mariamu, tukituma wajumbe unatoa. Natoa. Asema nisipokuwepo niyasikie mambo yenu, mnavyoenenda, mnavyomtumikia Bwana. Sio hapa huko, wayasikie mambo yetu, wasikie mwenendo wetu, wasikie matendo yetu, jinsi tunavyoenenda, jinsi tunavyotembea, jinsi tunavyomtukuza Bwana, jinsi tunavyomtumikia Bwana, wayasikie mambo yetu. Haleluya! Yaani natamani kuruka. Yaani wayasikie mambo yetu. Yaani katibu, wayasikie matendo yetu. Unajua kwa mwenendo yetu na tabia zetu, wasema wale mabinti wanatoka wapi? Wanatoka kwa askofu wa jimbo la Mbeya Magharibi. Wasema niko wapi? Wasema nyuma ya chuo cha TIA. Wasema pale ni pa kwenda pa kuabudu, pale pale ndo pazuri. Haleluya! Wanapoona vijana mmependeza, mko vizuri. Na Biblia inasema tusifuatishe namna ya dunia hii. Dunia ina kanuni zake, ina taratibu zake, ina vaa yake, ina tembea yake, lakini watakatifu wa Mungu tuna taratibu zetu na kanuni zetu jinsi tulivyopokea. Haleluya! Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Hey! Tuna taratibu na kanuni na sisi jinsi ya kuenenda katika roho moja, nia moja. Waimbaji, katibu wa kwaya, mwenyekiti, kwende na nia moja, tumikianeni pamoja. Waimbaji, tumikianeni kwa nia moja, tusilichanganye kanisa. Wamama, tuwe na nia moja, tuwe na nia moja, moja, moja. Biblia inasema kila tunalolifanya tulifanye kama kwa Bwana, sio kwa wanadamu. Haleluya! Vijana tuwe na nia moja, nia ya utakatifu, nia ya kuishi maisha matakatifu na kumpendeza Bwana. Bwana anasema niyasikie matendo yenu ya kwamba mnaenenda katika nia moja kama mlivyoitiwa katika injili ya Yesu Kristo. Haleluya! Injili jamani, injili. Halo, katika roho moja mkishindania imani ya injili.
Kwa mashindano kwa ajili ya maisha matakatifu.
Yanaruhusiwa katika Biblia. Yaani mashindano yetu yawe kushindana kuifikia taji. Haleluya. Yaani mashindano yetu yasiwe katika kuuana, kuoneana wivu, kusengenyana. Mashindano yetu yawe katika mashindano, nifike katika kiwango alichofika yule, yeye amefikaje? Kuna shirikani, kwa nini anaenda mbele? Sio tukae vikao vya kumrudisha nyuma. Bahati nzuri, bahati nzuri, Mungu sio mwanadamu, atabaki kwa Mungu, atabaki kwa Mungu. Lile alilokusudia lazima litimilizwe. Haleluya! Mungu angekuwa mwanadamu. Kuna mwimbaji ameimba sema uzuri wake Mungu apokee rushwa.
Kabisa.
Mungu angekuwa anapokea rushwa, tungekoma Wanyakyusa. Wanyakyusa tungekoma. Sawa, anasema tunadharau Wanyakyusa, sisi tunajiona, sio Wanyakyusa sisi tunajiinua, tungekoma. Nashukuru Mungu apokee rushwa. Kaka, Mungu apokee rushwa. Tungekuwa wapi sisi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mama ungekuwa wapi? Mungu angekuwa anapokea rushwa. Nani angekuona Kawetele kule? Nani angekuona kule wewe? Ni Mungu apokee rushwa. Ndio maana amemtoa kule awe mtumishi wa Bwana. Haleluya. Katibu, nani angekuwa anasogea kule? Nani angekuwa anasogea? Uzuri wake Bwana apokee rushwa.
Mmoja tu tumroshe tu tumlaje, ungeishia kule kule, lakini Bwana hana upendeleo, amekuokoa na wewe. Haleluya! Halo, atukuzwe Yesu. Injili inabadilisha, Injili inaleta mwenendo mpya, Injili inaleta tabia mpya, Injili inaleta sifa mpya, Injili ndio inabadilisha mwanadamu. Mwenendo wa Mkristo lazima ubadilike wewe. Haleluya! Kwanza lazima utembee kifua mbele, sababu wewe ni Mwebrania. Wanafunzi mpo, lazima mjikubali huko kwamba ninyi ni Waebrania, ninyi Waebrania, mnabadilisha ulimwengu, mnabadilisha na wenzenu huko, wajue hakika hawa wamebadilika. Kitu gani kimewabadilisha? Ni injili ya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya! Makofi kwa ajili ya Bwana, makofi kwa ajili ya Bwana. Oh, atukuzwe Yesu, atukuzwe Mungu wa kituo hiki, anaenda kutuheshimisha kwa viwango vingine, kwa viwango vingine, anaenda kutuheshimisha. Huyu Mungu wa Mungu ni mwema. Haleluya, Yesu abarikiwe. Halo, naiona nguvu ya Mungu, naiona nguvu ya Mungu. Uwe tayari kuipokea nguvu ya Mungu. Naiona nguvu ya Mungu, naiona anga la tofauti, naiona nguvu ya tofauti, nguvu ya mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo. Iko nguvu ya ajabu inatembea mifupani mwangu, iko nguvu ya ajabu. Mungu yuko mahali hapa, Mungu yuko mahali hapa. Haijalishi nyakati zinakuja, nyakati zinakuja, nyakati zinakuja. Oh, haleluya! Korabaseterobosi. Haleluya! Raboshenderebobobosi. Kokatarabakuta yakushi. Ah, sherewi sherewi sherewi, lakini naiona nguvu ya Mungu. Mungu yuko tayari kukuimarisha. Mungu yuko tayari kukutia nguvu. Mungu yuko tayari kukuinua tena. Mungu yuko tayari kukupandisha tena. Oh, umestahimili vya kutosha. Hebu itazame ng'ambo ya pili, itazame ng'ambo ya pili, itazame ng'ambo ya pili, itazame ng'ambo ya pili. Yoshua alisema, ni nani uliyekuwa mbele yetu? Wewe ni adui zetu. Akasema, hapana, mimi ni amiri jeshi wa Bwana, nimekuja ili kukusaidia, nikupeleke ng'ambo ya pili ukiwa tayari. Yesu anashuka kukupeleka ng'ambo ya pili. Uandae moyo wako, andaa nafsi yako, andaa roho yako. Yesu anatupeleka ng'ambo ya pili, ng'ambo ya pili. Oh, rabasheterobosi. Haleluya, haleluya. Oshikandarabasaka horabababasika. Oh, tusome na andiko hili, tusome na andiko hili. Mungu hakutuokoa ili tuishie katika dunia hii. Hey! Andika kama naandika. Mungu hakutuokoa ili tuishie katika dunia hii, ametuokoa ili tuingie katika ufalme wa utukufu wake. Ndio maana nasema naiona nguvu ya Bwana. Mungu hajakuokoa ili uishie katika dunia hii. Badilisha mwenendo, badilisha tabia. Bwana ana makusudi ya kukuingiza ng'ambo nyingine, ya kukupeleka, ya kukuingiza katika utukufu wake, katika utukufu wa pendo lake, wa pendo lake. Urabababababababase. Oh, rabasete. Hajakuokoa Bwana uishie katika dunia hii mbovu, dunia yenye dharau, dunia yenye kusemana, dunia yenye kudharauliana, lakini Bwana asubuhi ya leo anataka uingie katika utukufu wake, utukufu Wathesalonike wa pili, Wathesalonike wa kwanza pale sema. Wathesalonike wa kwanza. Oh, shikarabosi. Wathesalonike wa kwanza 2, Wathesalonike wa kwanza 2:12. Ukipata unasoma haraka haraka. Na andiko moja tu twende kuomba. Horibashi.
Ili mwenende kama ilivyo wajibu wenu kwa Mungu mwenye kuwaita ninyi ili muingie katika ufalme wake na utukufu wake.
Ndio. Tayari dokta. Mesha hapo. Ndio. Asema ili mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Mungu. Yanatakiwa tuwe na mwenendo kama ulivyo wajibu wetu. Mungu ametuita tuenende katika wajibu wake. Asema ili mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Mungu mwenye kuwaita ninyi ili muingie katika ufalme wake. Na Biblia inasema sisi ni uzao mteule, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, tupate kuzitangaza fadhili zake Bwana. Haleluya! Hatuwezi tukatangaza fadhili za Bwana, hatuwezi tukatangaza ukuu wa Bwana kama mwenendo wetu hautabadilika, kama tabia zetu hazitabadilika. Lazima tubadilike ili tuweze kuingia katika ufalme ule. Waebrania inasema jiji lile wapendwa, jiji tunaloliendea ni jiji takatifu, mwenye kulijenga na mwenye kulibuni ni Yesu mwenyewe, mji ulio bora. Haleluya! Tunauendea mji ulio bora. Kama kuna miji ulimwenguni watu wanatamani waende, watu wanatamani waiende, lakini Biblia inasema sisi tulio watakatifu tunauendea mji ulio bora, mji ulio bora, mwenye kubuni mwenye kujenga ni Yesu mwenyewe. Haleluya.
Hakuna rushwa, hakuna upendeleo. Upendeleo wako ni kuishi maisha matakatifu, ni kujikana, ni kujibadilika, kusema mimi nimeamua sitamkosea Mungu katika maisha yangu, ili nikaingie katika jiji hili, ili nikaingie katika utukufu wa Yesu, ili nikaingie katika pendo la ajabu
la Yesu Kristo. Haleluya. Wewe unaamua pia, Mungu anatimiza kusudi lake katika maamuzi yako. Halo. Yesu ni mzuri, mwambie asante.
Yesu ni mzuri, mwambie asante.
Oh, Yesu ni mzuri, mwambie asante.
Yesu ni mzuri, mwambie asante.
Oh, Yesu ni mzuri, mwambie asante.
Yesu ni mzuri, mwambie asante.
Oh, Yesu ni mzuri, tumwambie asante.
Yesu ni mzuri, mwambie asante.
Oh, Yesu ni mzuri jama, tumwambie asante.
Yesu ni mzuri, mwambie asante.
Ameokoa makabila yote, tumwambie asante.
Yesu ni mzuri, mwambie asante.
Anaponya pasipo mali, tumwambie asante.
Yesu ni mzuri, mwambie asante.
Oh, Yesu ni mzuri jama, tumwambie asante.
Yesu ni mzuri, mwambie asante.
Makofi kwa Bwana, makofi kwa Bwana, makofi kwa Bwana, makofi kwa Bwana. Hebu twende andiko la mwisho, nisome andiko la mwisho, twende tukalitie jina la Bwana. Anasema amua kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, yeye ni mwaminifu, atakutia nguvu na kukuthibitisha. Haleluya. Mungu anaenda kukuthibitisha. Nataka kigelegele cha naamini kwamba Mungu anaenda kumthibitisha. Makofi na vigelegele ya yule anaamini Mungu anaenda kumthibitisha. Makofi na vigelegele. Anaamini asubuhi ya leo anaenda kuthibitika, anaenda kuthibitika. Haleluya! Amua kuishi maisha mazuri, amua kuishi maisha mazuri ya kumpendeza Bwana, yeye atakuthibitisha. Iwe katika ndoa yako haitasumbua tena, iwe katika masomo
Abudu Mungu si Mungu bahari sisi. Hatuwezi akatuacha hivi. Mimi naamini hivyo, hawezi kabisa.
Hawezi.
Na hawezi akaniacha, hawezi akakuacha.
Amina.
Akuokoa kuache.
Amina.
Wewe, akuokoa kuache. Sikia tangazo. Yesu anawaambia wana Israeli, nimesikia kilio chao kimeingia masikioni mwangu, nimesikia mateso yao. Anasema wa Misri, hao wa Misri unawaona, hayo mateso mnayoyaona hamtayaona tena. Kudharauliwa hamtadharauliwa tena, kuteswa hamtateswa tena, sababu mateso yamefika masikioni mwangu, yamefika. Ni wakati wa wasibu. Kuna matunda ya Bwana, kuna matunda ya Bwana, kuna matunda ya Bwana. Haijalishi walitatana kama miiba, Biblia inasema watakatwa vipande vipande, wateule wangu watapita, wana nguvu zilizotimilifu. Anasema watakatiliwa mbali, kanisa langu litapita. Korabasaka. Halo. Asema na Mungu, andiko zuri sana. Nikimaliza kusoma wewe simama. Tumuite Bwana. Nikimaliza kusoma Petro wa kwanza 5:10.
Amina.
Na Mungu wa neema, Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkisha kuteswa. Umekutana na mangapi? Mangapi amekatisha tamaa?
Amina Baba.
Mangapi amekutesa? Mangapi amekuhangaisha? Umeona kama Mungu amekusahau ndugu yangu. Mangapi, mangapi, mangapi? Mangapi amekutesa? Anakupa jibu lako Mungu.
Amina.
Anatoa jibu lake asubuhi ya leo. Naweza nikakwambia, baba aliponipigia simu kwa habari ya ibada hii, nilikuwa na vijana tumetoka Songwe, nikawa nimehangaika pale pale, nikapewa andiko, nikajua ni akili zangu, ni mawazo yangu tu. Nikarudi nyumbani, nikapekua Biblia, nikalala usingizi. Usiku nikaamka kuomba, nikaomba, wewe Mungu nipe ujumbe. Mungu akanyamaza. Sasa Mungu asema mara mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaenda nikamwambia dogo, mtoto wangu leta daftari langu na jumbe naandika Roho Mtakatifu ananipanga. Nikitulia, ngoja nitahubiri ujumbe huu. Ukapotea. Asubuhi saa 12, kwa kuwa nilikuwa nahangaika na ujumbe, sikumwambia hata mama kwa leo nitasimama madhabahuni, utakiwa umwambie sababu anakuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio anakuta leo utafikiri mgeni anakuta unasimama hapa. Hiyo haitakiwi hiyo, unamwambia. Kwa sikumwambia siku yote sababu nilikuwa nahangaika. Nahangaika. Lakini napo nilivyomwambia tu asubuhi ile bado nahangaika. Ni sauti ile ile, mwenendo uwe kama injili ya Yesu Kristo. Ili nikija kuona au nisipokuwepo, niyasikie matendo yenu ya kwamba mnasimama katika nia moja, katika moyo mmoja, mkiishi ndani ya kweli ya Injili. Msiwaogope maadui zenu, sababu wenyewe ni ishara madhubuti ya kwamba amepotea, bali sisi ni ishara ya kuokolewa kwetu.
Amina.
Sijasoma mpaka mwisho, ndio maandiko mpaka 29 utasoma nyumbani. Hata ni ishara madhubuti ya kuokolewa kwetu, bali kwa maadui ni ishara ya kwamba wanaangamia, ya kwamba wanaenda kutoweka, ya kwamba wameshindwa, ya kwamba wamekatiliwa mbali, lakini kwako ni ishara kuokolewa. Haleluya. Sasa nasema oh Yesu, na Mungu wa neema, yeye aliyewaita. Hujaitwa na mwanadamu, umeitwa na Mungu. Wanadamu wanatuthibitisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba zetu hao wanatuthibitisha wanapotuwekea mikono kwa ajili ya huduma, wanakuwa wanatuthibitisha kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Asema yote aliyewaita katika na Mungu wa neema, yeye aliwaita kuingia katika utukufu wake wa milele Kristo, mkisha kuteswa kwa muda kidogo tu. Mateso yako yalikuwa ya muda, kuhangaika kwako kulikuwa kwa muda, shida zako zilikuwa za muda, lakini liko kusudi la Bwana asubuhi ya leo.
Amina.
Hebu itazame ng'ambo ya pili, ingia rohoni mwako, itazame ng'ambo ya pili, tazama ng'ambo ya pili.
Asante Yesu.
Asema
Mkishateswa kidogo kidogo, yeye mwenyewe atawaimarisha. Kwanza moja, atakuimarisha; mbili, atakuthibitisha; tatu, atakutia nguvu na kukupa msingi imara. Yesu ndio msingi imara. Simama hapo ulipo, simama hapo ulipo, omba Bwana, Bwana mwenyewe Mungu wa neema akupe neema. Mbili, moja, akuimarishe yeye mwenyewe akuimarishe katika hayo unayopitia, katika hayo uliyotabika, mwambie Bwana akuimarishe. Tatu, mbili, akuthibitishe. Mwambie Bwana nithibitishe, nimechoka Bwana, nimechoka na haya, nimehangaika vya kutosha, nithibitishe. Mwambie Bwana akuthibitishe. Tatu, akutie nguvu. Mwambie Bwana, peke yangu sitaweza, katika dunia hii sitaweza, katika ubinti wangu sitaweza, sitaki nikukosee, sitaki kutenda dhambi katika ubinti wangu, nitie nguvu. Vijana, mwambie Bwana, sitaki nikukosee kabla ya wakati, nitie nguvu. Bwana atakutia nguvu. Binti, mwambie Bwana, nitie nguvu kabla ya wakati, nisikukosee kabla ya wakati ulioamriwa na Bwana, atakutia nguvu. Weka maamuzi, weka maamuzi, hata kama ulikosea, ziko rehema za Bwana, ziko rehema za Bwana, ziko rehema za Bwana. Mwambie Bwana nirehemu, nirehemu tu, mara hii tu nitie nguvu. Samsoni anasema mara hii tu nitie nguvu. Asema nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti hao, juu ya Wafilisti hao waliotutesa, wamenitesa. Yamkini hauoni, hauoni mbele yako, hauoni dira yako, hauoni, hauoni katika masomo, hauoni katika biashara, hauoni katika huduma, hauoni. Mwambie Bwana akutie nguvu, akuvushe, akuvushe. Ingie mwambie, mwambie wewe ndio msingi imara, mwambie wewe ndio msingi wangu katika huduma, katika wokovu, katika masomo, katika biashara, katika ndoa, wewe ndio msingi wangu. Ee Bwana